Bongozozo ameingilia siasa za Tanzania na inawezekana bila yeye mwenyewe kujijua anatumiwa na mtu mwenye malengo ya kisiasa ya Tanzania, of course na wale wa kubadilisha katiba. Kitendo cha mzungu wa Uingereza kuiambia serikali ya Tanzania ibadilishe katiba ili yeye na wanawe wapate uraia pacha, kwa kweli kinaudhi sana, ukizingatia amekubali kwamba angeweza kuchukua uraia wa Tanzania, lakini amekataa kwa sababu anajali maslahi yake ya Uingereza. Na sababu aliyoitoa inachekesha sana, eti timu ya taifa itashinda. Rwanda na Burundi na vinchi vingine vingi vya ajabu ajabu vina uraia pacha, lakini hatujawahi kuona wakichukua kombe la dunia, hatujaona kuona hata wakishinda mechi moja. Bongozozo anatakiwa aelewe kwamba Tanzania inakataa uraia pacha kwa sababu nyingi sana, ikiwemo usalama, ikiwemo utamaduni, hata muungano. Watu wanashindwa kuelewa nchi kama Kenya haina muungano. Raia pacha wa Zanzibar na raia pacha wa Tanzania bara wasipoungana, muungano unaweza usiungane. Ukiacha hayo yote, Tanzania ni nchi tajiri sana kwa mali asili, na kama ilivyo duniani kote, nchi zote tajiri kwa mali asili na ambazo si za kibepari huwa hazikubali uraia pacha. Iko hivyo Arabuni, iko hivyo India, iko hivyo Malaysia, huko kwenye teknoloji, China, hata Ulaya. Norway, pamoja na kwamba walikuwa wapo katika Scandinavia Union ile, majirani zao wale wa karibu karibu, lakini walikuwa watoi uraia pacha mpaka mwaka jana. Ukiangalia Norway wana mafuta, na huo uraia pacha wenyewe waliotoa ni mgumu sana, ni kama hadhi maalum. Holland pamoja na kwamba ni mwanzilishi wa European Union hawatoi uraia pacha mpaka leo. Na ukiangalia Holland hawana haya mambo ya kutawala tawala Afrika, kudhulumu dhulumu nchi zingine. Na hii pia iwe ni fundisho kwa wale wanaodai kwamba Tanzania itapata hasara ikikataa uraia pacha kwa sababu iko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Holland ni mwanzilishi wa Jumuiya ya Ulaya na haitaki uraia pacha na haipati matatizo yote ambayo hawa watu wanatuambia sisi tutayapata huko. Sana sana ukichunguza ni hiyo jumuiya yenyewe ya Afrika Mashariki haina ushirikiano wa maana kama zilivyo jumuiya nyingine za Ulaya. Sana sana cha muhimu ni pasipoti tu, lakini ukienda Kenya na pasipoti ya Tanzania unaweza usifanye chochote zaidi ya kutolipa visa. Kwa hiyo Bongozozo anatakiwa aielewe hii hadhi maalum. Watoto wake kama wamezaliwa Tanzania watapata hadhi maalum, na yeye mwenyewe kama ameoa ana watoto, vipengele vya hadhi maalum anaweza akajikuta vinamuhusu vile vile. Kwa hiyo tu ninachopenda kumwambia ni kwamba aachane na haya mambo ya siasa, hasa hilo genge alioingia nalo litampotezea heshima yake na uaminifu wake wote ambao tulikuwa nao kwake. We love you Bongozozo, but take care.